Nataka nisome tu mstari, hata sio mstari, ni maneno machache tu katika kitabu cha Genesis chapter 1 and verse number 1. Genesis chapter 1 and verse number 1. The first three ones of the Bible. The first four ones, sorry, the first four ones of the Bible. Maandiko inasema, in the beginning God. My message this morning is in the beginning God. That is what Genesis states. That is what God is saying. Mungu alipoanza kuumba dunia hakuanza yani kuandika maandiko haya alipoyapea kwa Musa ili aweze kuyaandika vile kulianza. Mungu alianza kwa kusema in the beginning God. Number one, tunaelewa ya kwamba there must be a beginning. Hata maisha yako yako na mwanzo, hata mahali kazi yako kuna siku ulianzia, na maandiko inasema in the beginning God. And so I'm here to say in the beginning of 2026 God. In the beginning of the year 2026 God. In the beginning. Yeye Musa anatuelezea mambo ya vile dunia ilivyoumbwa. That is why the next word yake is that God created the heavens and the earth. Wewe tuko katika malango ya 2026. I want to tell you at the beginning, in the beginning there is something that God does ambayo ni ya kutubeba mwaka mzima. It is my prayer ninapokaa katika kiti hiki cha ujuzi ya kwamba may it be so with you that in the beginning of 2026 let there be God in the beginning. Let God be the source of your strength in the beginning. Let God be the cry of your heart in the beginning. Let God be what you desire at the beginning of 2026. Pendwa, ni vizuri kuelewa ya kwamba God has not, Mungu hajaamka asubuhi astuke ya kwamba uko hai 2026. Mungu hajaamka asubuhi akauliza, aya, huyu naye amekuja 2026 kufanya nini? Mungu hajastuka my sister ya kwamba uko hai 2026, maana kuna watu ambao 2025 wako na pesa kuliko wewe, lakini hawajaona 2026. Wako na vitu kuliko zako, lakini hawajaona 2026. Mungu hajastuka ya kwamba umeamka tarehe 1 Januari 2026. Mungu hajastuka kukuona. Mungu alikuwa na mpango na maisha yako ya 2026. In the beginning God. Kama mpendwa utaona baraka za Mungu, may you put in God at the beginning of 2026. May you make up a resolution ya kwamba mwaka huu ninauanza na Mungu, ya kwamba mwaka huu ninaanza nikitembea na Mungu, ya kwamba maisha yangu mwaka huu ninaipeana kwa Mungu kuliko vile ilivyokuwa. Yani nikitazama mahali Mungu amenipitishia 2025, I have a reason this year to say in the beginning God. Ninapoenda kufungua biashara yangu 2026, it is God. Mungu apewe nafasi ya kwanza. My brothers and sisters, tukitaka kuona baraka za Mungu, let us put in God as number one in our lives in the year 2026. Letting God be our leader, letting God be our Lord, letting God be our Savior, letting God be our guide. In the beginning God. Na leo nimetumwa na Bwana niseme, wacha Mungu akubaliwe katika maisha yako mpendwa, akuongoze. Kuna vile ambavyo unavyoanza ukiwa na Mungu. I want to tell you, your beginning could be small, but your ending shall be greater. Ukiwa na Mungu, nataka nikuambie mpendwa, your beginning could be small, but the way we begin. Nimesema usiku katika uwanja wa Central Park Kuna vile ambavyo tunaanza, lakini kuna vile tutakavyorudi kwa uwanja kumalizia 2026. It shall be different. I pray for you today in the mighty name of Jesus. May you know that God has not been surprised to see you alive today. May you know that God has not been shocked to see you alive this morning. He had a purpose over your life. He planned that it is you that shall be alive in 2026. Alipanga iwe hivyo ya kwamba wewe uwe mzima 2026 January 1. I pray for you. Number 2, ombi langu ni kwamba tutafute basi kujua, why am I here 2026? Why am I here? Why has God allowed me to see this year? Why has God allowed me to see this year? I have talked to people as we close in 2025. Dada moja akaniambia, "Askofu, I planned to kill myself and I planned to kill my children." Yaani mambo niliyoyapitia, niliona sina njia, sina namna, nikajaribu kujiua, lakini si kufa. Na nikamwambia dada, ukiona haujakufa ni kwa sababu Mungu hajamalizana na wewe. Nisikie mpendwa, nikuambia asubuhi ya leo, ukiona haujakufa, ukiona uko hai, mwandishi wa Ecclesiastes alisema heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa, kwa sababu mbwa aliye hai bado ako na matumaini. This was the wisest man in the earth called Solomon. Akasema better a living dog than a dead lion. Why? There is hope for everyone that is alive. I pray for you today. May you seek to know God, kwa nini niko hapa 2026? Kwa sababu Mungu hajakuleta 2026 without no reason. Mungu amekufanya uishi 2026 akiwa na kusudi juu ya maisha yako, akiwa na mpango wako wa kutimiza. Ephesians chapter 3 verse 10, maandiko inasema we have been created for good works. Yani kuna mambo Mungu ametuumba tufanye na kazi Mungu ametuleta 2026 tufanye. Kuna kazi Mungu ametuamsha 2026 tuweze kufanya. God has made us for good works. There are things we could not be able to do 2025, but we can do them in 2026. Kuna mipango tuliweka 2025 ambayo ni ya kutimizwa 2026. God never allowed you to die because he has a purpose and a will for your life. It is my prayer. Tafuta kujua. The Bible says that the things that are secret belongs to God, lakini yaliyofunuliwa ni yetu pamoja na watoto wetu. Yani kuna mambo yaliyofichwa katika siri, lakini ni yetu yaliyofunuliwa. May you know what is in the secret. Si Mungu anamwambia Mfalme Cyrus, nitatembea na wewe Cyrus, nikikuonyesha mambo na utajiri ulio katika siri. In Isaiah 45, I pray that the living God in the year 2026, Mungu akufunulie siri za mwaka wa 2026. Mungu akufunulie siri anazofunulia wanaofanikiwa. Mungu akufunulie siri anazofunulia wa kuinuliwa. Mungu akufunulie siri. It is my prayer today. Zote tuko na 365 days ahead of us. Hakuna mtu amewahi kuishi mwaka huu, hakuna mtu amewahi kuona mbele yako. Zote tumeamka leo ikiwa ni siku yetu ya kwanza ya mwaka wa 2026. Yani zote we have an open check for 2026. Siku zetu ziko wazi mbele zetu. Yani kuna mambo Mungu ameweka mwaka wa 2026, maana mwaka huu kuna watu watainuliwa. Siwaambie Mungu nionyeshe siri, wengine wanapobarikiwa, let me know the secret of my prosperity. May I know the secret of my living well in 2026. Maana mambo yaliyofichwa katika siri ni ya Mungu, lakini yakifichuliwa yanakuwa ni yetu pamoja na watoto wetu. Oh my Father, my God, it is the glory of God to conceal a matter. Proverbs 25:2. It is the glory of God to conceal a matter, and it is the glory of kings to reveal it. It is the glory of God to A matter, and it is the glory of men to reveal it. Yani utukufu wa Mungu ni kwamba kuna mambo ako na uwezo wa kuficha. Ndio sababu anaitwa Mungu, ndio sababu tunamtafuta, kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu ako na uwezo wa kuficha. Miezi yetu 12 iliyo mbele yetu iko mikononi mwake Jehova. Mungu anajua vile tunavyoanza, Mungu anajua vile tutakavyomalizia. Mpendwa, nataka unielewe ya kwamba chochote kinachokuhusu 2026, by the time tumekuwa uwanjani, by the time mwaka huu umeanza, Mungu ameachilia chote kinachokuhusu mwaka huu. Oh my God, oh my Father, whatever concern you 2026, God has released it. God has released it. Kile tutakuwa tunafunzana is the principles of receiving what God has already given unto us. What has God already given to us? What has God already released for us 2026? This is the cry. This is why we get into January and we get into prayer. We get into fasting. We get into seeking the Lord. What is it if for me in the year 2026? Kwani ni nini hii iko kwangu? What is it for me? Maana mwaka wa 2026 kuna watu waliosoma the same level, lakini kuna watu watapata kazi zaidi ya wengine. What is it for me in 2026? Yani mwaka huu wa 2026 kuna maharusi tutasherehekea, kuna wengine tutaona wakienda ng'ambo. 2026 kuna watu milango ya kazi inafunguka, kuna watu wanajenga manyumba. 2026 chochote kinachotuhusu kimeshaachiliwa. What is my prayer? My prayer is that, oh God, whatever is there for me 2026, yani chochote Mungu uliniamsha nione 2026, I pray may my eyes be open. Na kuombea mpendwa, macho yako yafunguke in the spiritual realm. Ndio maana tunaombea maono yetu. Even on Sunday, one of the greatest thing I'll be doing is to pray for our visions for 2026. Mungu atufungue macho tuone what is there for us. Mungu anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, simama pale kwa mlima, look at the north, look at the south, look the east and the west, and the far that you can see, I am giving you that land. The far that you can see, I am giving you that land. It is as far as you can see. May your eyes be open, my brother. May your eyes be open, my sister, to see far. Mungu anamwambia Ibrahimu, usione hapa karibu. The far that you can see, I am giving you that land. What can you see 2026? This is my prayer. Mpendwa, usiamke tu leo as if it is another day. In the beginning, there are things that God does at the beginning. Kuna vitu Mungu hufanya at the beginning. There is creation at the beginning. There is a word of your mouth at the beginning. Be careful what you speak at the beginning. Maana maneno ya mwanzo ni ya maana sana. What are you saying at the beginning of this year? What are you saying as we begin 2026? What are you saying as we begin this year? Wengine wataamka tu as if it was another day, no more day. I want to tell you, there is power at the beginning. I say to you today, my brother and sister, there is power at the beginning. There is glory at the beginning. There is a gate at the beginning. Hapa tulipo leo tarehe 1, tuko katika malango ya kuingia mwaka wa 2026. We stand at the gate. Tunaingia 2026. I pray that you can see the spiritual realm. Yani 2026, do not take it as just days. May you take it as a place. 2026 is a place. Kuna mahali tunaingia na maandiko inasema God has blessed you with all that pertains life and godliness. Yani saa hii tunaongea na wewe hapa, wanaostahili kubarikiwa baraka zao zishaachiliwa, wanaostahili kuwa wahuduma, yani neema ya kuwa mtumishi wa Mungu tayari imeachiliwa, nyimbo zimeshaachiliwa, injili ishaachiliwa, magari ishaachiliwa, manyumba imekwisha kuachiliwa. Chochote ambacho unahitaji for 2026 kimeshaachiliwa. What are we supposed to take care of? Ni nini Itakayofanya ya kwamba chochote kilichoachiliwa juu ya maisha yangu mimi kipate kunifikia. Maana kinaweza kutumwa lakini kikose kukufikia. Oh, my Father, my God, it is my prayer for you, my brothers and sisters, that whatever God has released for you as we enter the 2026, may it reach your house in the mighty name of Jesus. Aliyetumwa kwako 2026 asikosee nyumba yako. Mimi nakuombea mfanya biashara unayenisikia, aliyetumwa kukuletea pesa 2026, let that person not miss the door of your business. Ati mkionana kule town anakuambia, dada yangu, nilikuja hata town, mimi nilitafuta ni wapi unafanyia biashara nikakosa. Unamuuliza, na si ungenipigia simu? Anakuambia, imagine simu yangu ilizima tu hivi, nikiwa kwa gari ninakuja ndio simu yangu ilizima. It is called a diversion of blessing. Yani kile kilikuwa kiwe chako kinachukuliwa kinapelekwa kwa mtu mwingine. I pray for you today in the name of Jesus. Whatever is supposed to be yours shall not be diverted in the mighty name of Jesus. Unakumbuka siku ambayo Yusufu analeta watoto wake Ephraim na Manase ili kwamba wabarikiwe. Maandiko inasema alileta firstborn akiwa katika mkono wake wa kushoto ili baba yake amwekelee mkono wa kulia. Akaleta secondborn akiwa amemshika na mkono wake wa kulia ili baba yake amwekelee mkono wa kushoto. Maandiko inasema walipofika mbele za baba yake Yusufu, the Bible says mzee alipitanisha mikono, yani aliyekuwa awekelewe the right hand akawekelewa the left hand, aliyekuwa awekelewe the left hand akawekelewa the right hand. Joseph akaambia baba, hapana, kuna makosa imetendeka. Huu mkono wako, huyu kijana kwa pande hii ndiye firstborn na huyu ndiye secondborn. Baba akamwambia, ninajua, but this is the way it shall be. Me, I am praying for somebody today. May your blessing for 2026 not be exchanged. I pray for you today. Let what is yours come to you. I pray again. Let what is yours reach your house. Let what is yours come to you. It shall not be exchanged. Hautapokea kisichokuwa chako. Angalia jamaa anaitwa Esau. Maandiko inasema ya kwamba baba amemwambia, enda unitafutie nyama, enda uwinde na unitafutie nyama nzuri, uniletee nikubariki. Lakini mama yuko pale nje, na Jacob ndiye mtoto wa mama, anaenda anaambia mtoto wake Jacob, your father is about to bless your brother, please do this. Wacha tufanye mpango hapa, hii baraka ya ndugu yako tunaichukua. I want you to take your brother's blessing. Yani Esau yuko kule, anakimbia kule jangwani, anakimbia msituni, anawinda, ako na matumaini makubwa ya kwamba leo nikifika nyumbani, I'm receiving the blessing of my father. Remember the firstborn in the Jewish custom, the firstborn, number one, was supposed to carry the name of the family to the next generation. Number two, the firstborn was supposed to be given double portion of what others were being given. Number three, the firstborn was the heir. He was the official heir of the father. In case Baba hayuko, he is the one who was to sit in the seat of the father to make the decision on behalf of the father. Maandiko inasema Esau jamaa amekimbia, ameruka kule misituni, ameruka miiba, ameruka vizingiti, ameshika swara ama mnyama aliyoshika, amekuja naye nyumbani, amechinja mbio mbio. Yani Jacob ashabarikiwa na hakuna mtu anamwambia. Mama yuko pale tu amejiseti, anasema wewe fanya kazi, lakini baraka yako ilishaenda. Ah, my Father, my God, I pray for you today. Nobody will take what is yours in 2026. As we are at the gate, at the beginning, may you confess and declare, kilicho changu 2026 mimi sitabadilishiwa kwa jina.
La Yesu aliye hai. Ninasema kilicho chako mpendwa, usibadilishiwe kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. My Father, my God, may you believe today that whatever God has released for you haitabadilishwa. Ile iliyo yako ndio itakuja, hautachukua chochote, utachukua kilicho chako. 2026, may you believe God, what is mine shall not be exchanged. Nimekataa kubadilishiwa baraka zangu. Tangaza mpendo mahali ulipo. Remember, we are at the beginning. Nimekataa kubadilishiwa baraka zangu za Januari, za Februari, za March, April, May, June and July, August and September, October and November, hata za December. Nimekataa kubadilishiwa. Whatever is mine is what is coming to me. We are at the beginning. I declare by the power of God and by the prophetic word of God, what is yours is coming to you in the mighty name of Jesus. What is yours is coming to you in the mighty name of Jesus. I pray for you, number two, that what is yours shall not be delayed. We are at the door of 2026. Na ombi langu ni kwamba kilicho chako kisicheleweshwe. Ah, my Father, my God, let it not be delayed. Whoever is your destiny helper, let him come on time. Let them come on time. Let them not be delayed. In the mighty name of Jesus Christ, I come against the spirit of delay ambayo hufanya watu wanakata tamaa. The spirit of delay that makes people give up in life. The spirit of delay that makes people discouraged in life. I pray against the spirit of delay. Mpendwa, nini ilifanya Ibrahimu apate mtoto anaitwa Ishmael ambaye hakuwa ndiye Mungu alimpangia? It was delay. It was delay. Mungu amewaahidi for akiwa 75 years, wamekaa miaka 10. Yaani Sara ameanza kuona hii mambo hapana. Hata kama Mungu alisema, hii story naona kama imechelewa. Anamwambia Ibrahimu, ni kweli Ibrahimu, ulisikia wewe utapata mtoto, lakini mimi nasikia ndani yangu ya kwamba sio mimi tulikuwa tupate mtoto na wewe. We still can get a child. Remember, it was normal. Remember, in the Hebrews custom of the day, it was normal. This was not something weird that Sarah was doing. It was normal ya kwamba mama wa nyumba kama hapati mtoto ilikuwa ni tamaduni, it was a tradition ya kwamba she could choose somebody ambaye atamzalia mwana na yeye huyo mtoto ataitwa kwa jina lake. Are you getting the point? Yani achague mtu ambaye atamzalia mtoto kwa niaba yake, atamzalia mtoto. So whatever Sarah was doing ilionekana as if it is a normal tradition. In those days, kwa watu wa hizo siku hakuna makosa walikuwa wanaona, lakini haiingiani na mpango wa Mungu. Wao wanatembelea tradition zao, lakini hawajui Mungu wa Ibrahimu. Wao ambao wanasema ni sawa ni kulingana na tamaduni zao, lakini what is God saying? Ah, my Father, my God, what is God saying? According to our tradition it is okay, but what did God say? Alisema, Sarah, it is you that shall bear a child. I'm here to tell you, my brother, my sister, kuna vile dunia inaweza kukuambia, kuna vile hali ya uchumi inaweza kuwa inakuzungumzia as we begin 2026. But my question is, what is God saying? Kuna vile hali ambazo unapitia zinakuzungumzia, but what is God saying? Kuna vile mshahara unaopata unakuzungumzia, yani pesa inaingia kwa mfuko inaanza kukuambia ya kwamba kile unaweza fanya na mimi ni kulipa nyumba na kununua chakula peke yake, lakini maendeleo hakuna. But what is God saying? Wakati unasikia sauti zingine, what is God saying?
Inaonekana kama ni sawa, maana ukihesabu kweli unaona that is only what I can do. But what is God saying? This is my question this morning. In the beginning, God. In the beginning, God. In the beginning, God. I pray for you today. May you hear what God is saying. He is the owner of silver and gold. The cattle upon 1,000 hills are his. He is the Lord who picks from the ashes and dunghill, making the poor sit with the princes and the kings. He is the Lord who makes a way where there is no way. He is the Lord who calls things that are not as though they were. He is the Lord who calls the dead back to life. Yeye ni Mungu asiyepimika, ni Mungu asiye na mwisho. Anaweza kufanya zaidi ya yale tuombayo, zaidi ya yale tuwazayo. What is God saying at the beginning, my sister? Ninajua ulifunga mwaka wa 2025 ukisema mimi hata niko na madeni ni sawa, but what is God saying? Read the Bible in 1 Samuel chapter number 22. The Bible said ya kwamba wakati Daudi alifukuzwa na Saul, alienda akakimbia. Maandiko inasema alienda kukaa katika pango linaitwa the Cave of Adullam. Alienda kujificha kule in the cave of Adullam. Watu waliachwa nyumbani wakisema it is over with David. Watu waliachwa nyumbani wakisema Daudi, stori zako zimeisha. Watu waliachwa nyumbani wakisema David, there is no more hope for you. Akaenda kule katika cave of Adullam, and the Bible said alifuatwa na watu wenye madeni, alifuatwa na watu walio na stress, alifuatwa by the nobodies in the society. But the Bible said walipokuwa kule, Daudi aliwatrain kuwa wanajeshi. He never gave up because he is in Adullam. I pray for you today in the name of Jesus. May you hear the voice of God. May you hear what God is saying to you. Kabla hujasikia sauti za watu, nimekuja Ujuzi Radio nikuambie kile Mungu anasema juu ya maisha yako, ya kwamba 2026 ni mwaka Mungu atasaidia watu. It is a year of divine help ambayo Mungu anaenda kusaidia watu. Yani mahali watu wanasema hapa, mimi sina nguvu, sina uwezo. I came to say to you, you shall see a greater glory in 2026 more than any other time. In the mighty name of Jesus. In Isaiah 54, maandiko inasema imba wewe uliye tasa, imba wewe uliye tasa. Tungelitarajia tasa awe analia, lakini maandiko ikasema imba wewe uliye tasa. Watu wanaambia tasa alie, Mungu anaambia tasa aimbe. What is God saying? Watu wanakuambia hawezi, Mungu anasema unaweza. What is God saying? Kulingana na watu haiwezekani, kulingana na Sara haiwezekani. Kulingana na Sara hii mambo ni mazito. Anamwambia Ibrahimu, ni kweli ulisikia sauti, lakini sio kupitia mimi. Chukua huyu mjakazi wangu. Kulingana na Sara it is okay, lakini kulingana na Mungu mambo ni different. Njia ile wengine waliotumia, mpendo, sio lazima uitumie. Yani kwa sababu wa mama wa siku za akina Sara wakikosa watoto wanapea waume zao wajakazi wao, si kusema ya kwamba na wewe lazima upite hiyo njia. Oh my Father, my God. Kuna mtu naona anasema, unajua hivi ndivyo ilivyofanyikia dada yangu, hata mimi hivi ndio nitafanya. Hapana, niko hapa kukuambia you shall be celebrated. My sister, unanisikia leo, kama dada yako hakujulikana hata akiolewa, haimaanishi hivi ndio itafanya. Ndugu yangu, kama brother yako hakujulikana hata akioa, haimaanishi hivyo ndio lazima ufanye. Unasema ati hivi ni mambo ya kikwetu, hii ni mambo ile inafanyikanga kwetu. Nimekuletea the one at the beginning, At the beginning, God is able to change that situation. At the beginning of 2026, at the beginning of 2026, may God change your view of life. May God deliver you at the beginning. Mungu akukomboe katika mwanzo, maana tuko kwenye malango. Sara kile anafanya, it is okay with Sarah, but it is not okay with God. Ahadi za Mungu hazibadiliki. Ahadi za Mungu, Mungu akikupea ahadi ya utajiri, it doesn't matter kama ulizaliwa kwa mboma haijawahi nunua wheelbarrow. Kama Mungu amekuweka hapo na amekuchagua, I tell you my brother, my sister, it shall come to pass. I pray for you today, may you hear what God is saying to you at the beginning of the year 2026. Maneno ya watu yatakuja, maneno ya watu utayasikia, but what is God saying to you at the beginning of 2026? Mungu anasema walio wa mwisho watakuwa wa kwanza, walio chini watakuwa ndio vichwa. Mungu anasema wale ambao waliitwa majina ya madharau, 2026 I prophesy, may people honor you, may people respect you, may people salute you. As you begin the year 2026, I came here to say to you, there are what the people are saying, but there is the voice of God. I choose to follow the voice of God. Mungu anamwambia Ibrahimu, it is okay, mumepata Ishmaeli, lakini hapana, kulingana na mimi mpango haukuwa Ishmael, mpango ulikuwa Isaka. Oh my Father, my God, I pray for you. Kilichofanya Sara akate tamaa, it was delay. We shall wait on the voice of God, and the voice of God will be accomplished on time. I pray for you today. Kile ambacho umeona, may it be accomplished on time. What God has planned for you 2026, I pray may it be done on time. Let the word of God not to delay. Let the word of God not delay. I pray for you, my sister, my brother. Mahali pote unanisikia asubuhi ya leo, ninakuombea ya kwamba kilicho chako hakitachelewa. In the mighty name of Jesus Christ, I pray ya kwamba kilicho chako hakitachelewa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. In the mighty name of Jesus. And number 3, I pray ya kwamba kilicho chako hamtapitana. Let me tell you, kuna watu hupitana na baraka zao. Oh my Father, my God. Wakati ambapo umepita, ndio unajua, ndio unaanza kusikia, I think I have lost the way. I pray for you today in the name of Jesus. Kilicho chako hamtapitana kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. I say kilicho chako hamtapitana. May you not bypass your blessing. May you not bypass your blessing. I say may you not bypass your blessing. And may you not be bypassed by what God has sent to you. In the mighty name of Jesus. Mahali mnastahili kukutana na baraka zako za 2026, I pray that you shall be there on time. I pray that you shall be in the right position. I pray for divine positioning in 2026. Kwa sababu Elijah, wakati kwingine kote kuko na njaa, Mungu anamwambia Elijah, enda pale at the brook, nitakuhakikishia pale kuna maji na nitatuma kunguru pale awe anakuletea mkate na awe anakuletea nyama. Ah, my father, huyu kunguru wa kubeba nyama na hali, huyu kunguru mwenye anabeba nyama kutoka mbinguni, na vile kunguru ni mlafi, huyu kunguru anabeba nyama kutoka juu aletee Elijah. Ah, alafu hapa kuna kisima. Mungu anamwambia kaa hapa Elijah, utakunywa maji hapa na hapa ndio kunguru atakukuta. Oh, my Father, my God, right positioning. I pray, may you believe God for the right positioning.
My God, it is powerful to be at the right place at the right time. I say it is glorious. It is by the divine plan of God that you be where you are supposed to be at the time where you are supposed to be there. When it is time to move, I pray that you shall move. When it is time to stand still, I pray that you shall stand still. Mungu anamwambia Musa, Moses, why are you crying to me? Remember watu wamekaa pale at the Red Sea, wameona Farao na wanajeshi wake wanakuja, na mbele yako ni bahari imejaa. Maandiko inasema walianza kulilia Mungu, wakaanza kulilia Musa, wakaanza kuambia Musa, kwani ni makaburi tulikosa kule Misri, ukakuja ndio tuuawe tukiwa hapa jangwani? Maandiko inasema Mungu akamwambia Musa, ambia hawa watu watulie kwanza. Tell them to be still and they shall see the deliverance of God. Oh yes. Musa akaenda mbele za Mungu tena. Mungu anamuuliza Musa, Moses, what are you doing here? Moses, march forward. Yani what God is telling Moses, there is a time to be still and there is a time to move forward. You are not still forever. There is a time, Moses, for you to be still and there is a time to march forward. Remember wakati wanavuka Red Sea, the Bible said Mungu aliambia Musa, march forward, march forward. You have been still, but now march forward. Kuna mtu natangazia hapa, may you march forward in 2026. Yani kuna mahali maisha imekaa ni kana kwamba ilikwama. I pray for you 2026, receive the power of God. I come here as a prophet of God to tell you, my sister, march forward in 2026. Take your first step of faith at the beginning. I say at the beginning, begin to march forward. 2026, march forward in the mighty name of Jesus. Nimesema ya kwamba kuna watu 2025 imekuwa ni maombi, imekuwa ni kufunga na kungojea Mungu. How I pray 2026, may you receive your reward and begin to march forward. Oh my Father, my God, in the name of Jesus, waliokuona ukienda milimani kuomba waone maisha yako kweli imesonga. Ah, my God. Ili jina la Mungu lisidhihakiwe kwa sababu yetu. Na kuombea mpendwa msikilizaji wangu, waliokuona ukienda kuomba, waliokuona ukifunga na kungojea Mungu 2026, waone miujiza inayoonekana na macho. Let them see a sure sign that God is with you, kama vile alisema in Nehemiah chapter 6 and verse number 16 and 15, and the war was completed. Na hata maadui zetu walikuja wakashuhudia ya kwamba watu hawa wamesaidiwa na Mungu. I pray for you today in the mighty name of Jesus. Wacha watu 2026 wakuangalie na waseme kwa hakika watu hawa wamesaidiwa na Mungu. I pray for you, usipitane na kilicho chako in the mighty name of Jesus. May you know when it is time to stop and may you know when it is time to move. Oh my God. Mungu anaambia Musa namna gani? Nitakuwa wingu mbele zenu mchana na nitakuwa wingu la moto itakapofika usiku. Akaambia Moses, ikifika mahali na muone hilo wingu limetulia, wekeni kambi hapo. Iwe ni siku moja, iwe ni siku mbili, iwe ni miezi mitatu, mahali wingu limetulia, mkae hapo. Lakini wingu likianza kwenda, msibaki hapo, endeni na hilo wingu. Mimi nasikia ndani yangu kuna watu wamekuwa kwenye kambi 2025, wametulia mahali, wamekaa ni kana kwamba maisha imesimama. Yani unapoangalia ni nini umefanya 2025, hata we mwenyewe unashindwa, kwani hizi siku zimeenda wapi? Where are these days gone? Where are the months of 2025 gone? I pray for you, my sister, my brother. May 2026 be a month and be a year of marching forward in the mighty name of Jesus. Let your life progress. May we see your life progress. May you see your life prosper. May we hear about what God is doing in your life. Wacha mpendwa tusikie yale Mungu amekutendea. May you begin to march forward.
Ulioyaomba kwa siri, wacha Mungu ayaweke majibu kwa wazi. 2026 ninakuombea mpendwa, yale umeomba 2025 kwa siri, may God reward you in the open. Watu wanapokuangalia waulize huyu imewezekanaje? Lakini kumbuka, walioona Hana amebeba mtoto hawakujua Hana alikuwa na Eli last year kwa hekalu. Oh my God. Hawakujua ya kwamba Eli alikuwa na Hana last year at time as now. Kuna mahali mpendwa, watu hawajui umekuwa. Kuna watu wamelilia Mungu usiku. This is what I heard as we were closing the year 2025. Kuna watu wameomba katika siri. Kuna watu wamevumilia mambo katika siri. Yaani kuna watu opportunities zilikuja mbele yako ambazo ni za kupotea, ukasema hapana, wacha mimi nimngojee Mungu. Yaani kuna watu ambao mambo ilikuja kwako ukasema ah, hapo sisikii Mungu, ingawaje inakaa kama ni kweli, lakini sisikii Mungu hapo, ukasema wacha ningojee Mungu. Wapendwa, kuna watu ambao haujui walichopitia 2025, maombi walioomba 2025, kufunga waliofunga 2025, kungoja walingoja Mungu 2025. I pray in the name of Jesus, may there be results seen, visible results in the name of Jesus. I pray for you, my sister, my brother, for visible results in the mighty name of Jesus Christ. Walipoona Hana amebeba Samueli, hawakuwa wanajua kuna siku Hana alikuwa kwa hekalu mpaka mtumishi wa Mungu anamwambia, wewe mbona unakaa mlevi? Ehe, hawakujua hizo story, hawakujua hiyo story ya kwamba kuna siku moja Hana aliomba mpaka mtumishi wa Mungu, na si mtumishi wa shetani, alikuwa ni nabii, ni the high priest in the house, akamwangalia Hana akaona kama Hana yuko normal. You know there are things that you do ambazo watu hawakuelewi. They don't understand why you. They don't understand. Mama, kuna mambo watu hawakuelewi. Hawaelewi kwa nini haukuchukua uto tutoto uende urushe kule kwa baba yao na uamwambie chukua, ukitaka wakufe wakufe. Watu hawaelewi, hawaelewi kwa nini uliamua kupambana na huyo mtoto ingawaje haukuwa na chochote, ukaamua wangu siachi, wangu situpi. Wengine wakitupa wao kwa dustbin, wako ukasema hapana, hata kama sikumtarajia wangu mimi sitatupa, wangu mimi nitakuwa na yeye. Watu hawaelewi machozi uliolia, watu hawaelewi kukataliwa ndanda uliokataliwa, watu hawaelewi. Hata wengine wananisikia, kwa nini hauendi Christmas nyumbani? Wengine is the rejection that you suffer out of what you have done, out of your experience in life. Lakini wewe uliamua, wengine wakitoa wao, wangu mimi wacha nipate, nitamulea katika shida zangu, lakini nilichopewa na Mungu situpi. Wengine hawaelewi dada, ni kwa nini haukusema nimekuachia hao watoto, ukitaka kuua na kunyonga nyonga, nimeenda, wacha mimi niende nikaanze maisha mapya. Hawaelewi mpendwa, wengine hawaelewi. Tunakuona tu kwa barabara, hatujui kilio ulicholia, hatujui mapito mazito umeyapita, hatujui wale wamekutazama wakakukataa, wakakulaani, wakakuongelesha vibaya, wakakuita majina. Hatujui barabara uliyopita ili kwamba ufike mahali umefika. Lakini ombi langu kama mtumishi wa Bwana ni machozi uliolia kwa siri, wacha furaha yako iwe kwa wazi. Oh my God, machozi uliolia. Daudi anasema Bwana, my pillow, my couch is drenched with tears. Yaani mchana Daudi anatembea kama soja, yeye ni mfalme anatawala, lakini anasema anapoenda kulala analia mpaka the couch yake ama pillow yake inajawa machozi. Oh my God, mpaka anamwambia Mungu, Bwana, umepima machozi yangu kwenye chupa, yaani nimelia mpaka Machozi ni kama maziwa inawekwa kwa chupa. Mpendwa, watu kama Daudi hakutuandikia hiyo, sisi tungeonanga tu Daudi shujaa, Daudi aliyeua Goliath, Daudi aliyeshinda Wafilisti, Daudi ambaye alishinda Wajebu ambao walikuwa wamemwambia Bethlehem hautaingia, lakini maandiko inasema alienda akateka huo mji. Tungelijua tu Daudi kama yule ambaye aligeuza watu waliomfuata in the cave of Adullam, people with debts, people with nothing. Maandiko inasema aligeuza watu hawa wakawa jeshi kuu. And in 2 Samuel 23:8 tunapewa majina yao, tunaambiwa these are the great men that David had. Aliwachukua wakiwa watu ovyo, watu wenye madeni, watu wenye stress, watu waliokataliwa. Aliwachukua wakiwa watu hawana jina. Kama vile kuna mtu ananisikia siku ya leo, umeamua kulea huyo mtoto ingawaje hata kwa birth certificate hana jina la baba. Oh my God, lakini ukaamua tu acha nisonge tu, wacha tu Mungu anajua mahali naelekea tu. Yani umeamua kulea huyo mtoto. Nilikutana na mzee mmoja akaniambia, unaona huyu mtoto mimi hata baba yake sijui, hata mahali ametoka mimi sijui, lakini nisikia ndani yangu nimsaidie. Mababa, mama, I want to tell you, ulioyafanya katika siri, Mungu anasema 2026 utalipwa mbele ya watu. Oh, mashiraba, utalipwa watu wakiwa wanaona. I pray for you. May what is yours usipitane na kilicho chako. You have labored too much. You have cried too much, mama. Ninakuombea kwa jina la Yesu, basi usipitane na kile kilicho chako. May you be at the right place at the right time. Amini Mungu at the beginning, maana we are in the beginning. Amini Mungu 2026, I will be rightfully positioned. This is the prayer to pray. Oh God, may I be rightfully positioned in 2026. May I be rightfully positioned in 2026. May I be rightfully positioned in 2026. Mungu anamwambia Elijah, wewe kaa hapa. Hapa ndio kunguru inajua. Kunguru haijui huko kwingine. Kunguru inapewa direction, enda straight mpaka mahali fulani. Elijah, hakikisha uko hapo, hakikisha umekaa hapo. Kunguru inapokuja na nyama, asikuje aweke chini, maana akiweka chini mchwa itakula, vitu kule chini zitakula. Elijah, hakikisha uko hapo. Mimi naombea mtu anayenisikia siku ya leo, may you be at the right position. Oh my God, my God, aliyetumwa kwako asikukute hauko, usichelewe. Naombea hiyo simu yako, my sister, my brother, ya kwamba isiwe mteja. Ah, my God, isiwe mteja wakati simu ya maana inaingia. I pray for you. Yani ile unaamka unasema gai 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 gai, hata sijui ni aje nilisahau kuchaji simu usiku. Ai! Yani unaamka asubuhi unakuta ka message, "I tried to call." Unapiga ile namba, unaambiwa, "Oh, we are sorry, we have already left. We are sorry, we have already taken somebody else. We are sorry." Mimi nakuombea 2025, hiyo simu yako unaweza hata kuishika na uitabirie, wewe simu, wewe simu yangu, hautakuwa mteja wakati simu ya maana inastahili kuingia hapa. In the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God, hautakuwa mteja. You know, I've worked with the people. Nimetembea na viongozi, nimetembea na watu walio na viwango za juu kiasi. Yani kuna mtu akikupigia simu akukose, wewe ukimpigia simu yako haingii. I don't know if you have met such people in life. Yani yeye akikupigia itaingia, lakini wewe kumpata kwa simu yake, yani wewe kuwahi kumpigia simu yako iingie inakuwa ni kazi ngumu. Yani baadaye unapokuja kumpata anakuambia, "Si wewe nilikuwa nimekuwekea nafasi mahali, si nilikuwa na ujumbe wako mahali, si nilikuwa nimekuletea ile ndeni yako." Ah, my God.
My Father, I pray ya kwamba simu yako isiwahi kuwa mteja wakati simu ya maana inastahili kuingia, in the mighty name of Jesus Christ. Na kuombea kwa jina la Yesu, usiwe umesafiri saa ile ndio mtu ametumwa akutafute. I pray for you in the name of Jesus. Isiwe hiyo siku ndio ulisafiri alafu mtu anakuja kwako, watu wanaambiwa endeni kwa nyumba ya fulani, mumwambie anahitajika mahali fulani. Yani anakuja anakuta saa hiyo ati ndio uliitwa kwa sister yako, kulikuwa na kesi kule, ati wamepigana na bwana yake. Hapana. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninakuombea upatikane mahali unastahili kuwa at the right time in the mighty name of Jesus. Nilikuambia story ya mtu mmoja siku moja alizoea. Yani huyu jamaa alikuwa cleaner katika maofisi yetu ya cleaners. Tuna watu ambao wamepewa hiyo kazi, wanakuja asubuhi, wanaosha maofisi, wanatembea kule, wanaosha wa rest rooms, wanafanya kazi nzuri, wanasafisha kule, ili wageni wakikuja pale kwa ofisi wakute kila kitu iko sawa, the place is clean. Huyo jamaa, hiyo ndio ilikuwa kazi yake, lakini yeye alikuwa amezoea ya kwamba kila siku akitoka kwa nyumba anatoka akiwa amevaa suit, amevaa tai. Yani ungelimuona akitoka kwa nyumba yake ungelifikiria yeye ndiye manager wa hiyo kampuni. Angevaa vizuri every morning. It was normal for him to dress well every morning. Akifika kule, of course watu wengi wale tunafanya kazi tunajua mahali unafika pale uko na karoom, unaweza badilishia nguo, unaweza change mahali. Hata sisi wachungaji unakuwa na tunguo pale, unaweza hubiri kanisani usweat, uko na tunguo pale, unaweza enda ubadilishe. Hata huyo jamaa hivyo ndiye alikuwa amefanya kule kazini. Alikuwa na karoom, anawekanga gumboots, anawekanga gloves, anawekanga overall. Akifika kule within 5 minutes uambiwe ni yule mtu ulikutana naye kwa barabara, utasema hapana. Akazoea hivyo. Akifika kazini ana change, akifika kazini ana change. Na siku moja wale wafanyikazi wengine wakagoma, na kwa sababu yeye hakuwa ameajiriwa permanent, he had no reason to go on strike. Yeye alikuja kazini asubuhi kama kawaida, akakuta mdosi yuko pale peke yake, watu wamegoma, wamesema hatuendi kazi leo, wakasema hatuendi kazi leo. Mkubwa akamwambia, wewe kijana, unajua wewe ndiye tutafanya na wewe hii kazi leo. Ah, my Father, my God. Akamwambia do this, run and change ili ukuja. Akamwambia mdosi, siendi mahali, mimi nabadilishia hapa hapa hapa, nimezoea kuja kazini as smart man. Yani jamaa anapiga kona hapo kazini tu, anarudi na suti na tai. Akakaa kwenye kiti cha mkubwa wa kampuni, akaambiwa from today, wacha mtu wa kufagia, tutatafuta mwingine, but you that came on the right time, may you take the right position. Mimi nakuombea mpendwa msikilizaji wangu, may you be rightfully positioned in 2026. Be where you are supposed to be at the right time. This is my prayer for you, that your blessing will not go to another, that your blessing will not bypass you. Wakati unastahili kufungua biashara, my sister, my brother, I pray may you be there. May you be there. Usije ukaambiwa na mtu, tulikuwa tunapita Nanyuki tukienda Nairobi na kulikuwa na tenda, mdosi alikuwa amenituma nikuachie, lakini sasa nilipomwambia sikuoni, akaniambia nipite nayo tupee yule mwingine alikuwa pia ameplace tenda ako Nairobi. Yani unasikia kama unaweza kufa. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, may you be rightfully positioned in 2026. May you be rightfully positioned in 2026 in the mighty name of Jesus Christ. May you be rightfully positioned in the year 2026 kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. And lastly, I want to say this to you. In 2026, may you persevere to the end.
In the name of Jesus Christ, nimeomba Central Park usiku wa leo ya kwamba nobody's life shall be cut short. And I pray for you today ya kwamba baraka zako hazitaachwa mbinguni na wewe uende kaburini. Ah, never, never, never. Baraka zako zisiachwe in the spiritual realm. Oh my God, na wewe tumekuzika. Mimi nasema kwa jina la Yesu, you are not dying 2026. I say you are not dying 2026. Kuna vitu Mungu ameachilia kwako. Kuna mambo Mungu ameachilia kwako. I pray for you in the name of Jesus. You shall not live before time. I pray that you shall not depart before the time has come. Mungu anamwambia Elijah, sasa kisima kimekauka. Elijah alikaa pale mpaka kisima kikakauka. Akaondoka, akamwambia sasa fanya hivi, enda katika mji wa Zarephath. Utakapokuwa ukiingia Zarephath, kuna mwanamke pale nimeamurisha. Sijamuuliza, nimemuamurisha akulishe Elijah. Kuna mwanamke pale nimeamurisha Elijah atakulisha, utakaa kwake. Maandiko inasema Elijah akaondoka akaenda mpaka lango la Zarephath, akakuta kweli mama ndiye anachukua tukuni pale, akamwambia mama, enda uniletee maji. Mama akaanza kwenda. Elijah akaona huyu ndiye nilitumwa kwako. Oh my God, kuna mtu ninaombea kwa jina la Yesu. May you know the right people to walk with in 2026 in the mighty name of Jesus. Kuna watu ambao umetembea nao na ni mzigo kwa maisha yako. Kumbe kuna watu ambao wanastahili kuwa wa kukusaidia 2026. In other ones, I'm praying for you in the year 2026. May you meet your destiny helpers in the mighty name of Jesus. Anaambiwa huyu mama ndiye atakulisha, utakaa kwake, utaishi kwake, utakula kwake. 2026 mimi nakuombea. Ah, my Father, my God, kuna mtu, may you see the direction God is leading you. May you see the direction God is leading you. Akamwambia enda, akakuta mama wa Zarephath, anamwambia niletee maji. Mama anasema a. Anapoanza kutembea, Elijah anamwambia kabla hata ya maji, enda pia unitereheshie kamkate, uniletee nikule, uniletee mimi nikule. Mama anamwangalia Elijah, anamwambia mtumishi wa Mungu, kwa nyumba yangu tumebakisha kaunga ya kula saa hii, na ndio tunaenda kula na mtoto wangu na tukufe kwa sababu hatuna chakula ingine. Elijah anamwambia ni sawa, lakini wewe kwanza enda unitayarishie yangu. My Father, my God, may you learn the instructions of God towards your prosperity. Huyu mama kama angefuata kile aliambiwa, angekufa kama watu wengine. This is my prayer for you. May you hear and understand and obey the instructions God will give you 2026. I'm saying, may you hear, understand, and obey the instructions God is going to give you in 2026. In the beginning, God alisema kwa kitabu cha Isaya, you shall hear a voice behind you saying, this is the way to go, follow it. I pray for you. May you hear, understand, and obey the instructions God is giving you in 2026. Kuna maagizo Mungu anakupea. Mungu anakaa pale kama coach. Oh my God, anakaa pale kama coach, anaona vile game inachezwa, anaona yule mtu anastahili kuscore. Unaona coach akiwa pale anamwambia songa hapa. Yani the coach is ever working. As long as the game is being played, the coach is at work. Anawapanga wakiwa kwa uwanja. Number 7, move forward. Number 8, take your position. Ako pale akiwapanga. Mungu yuko pale anakuambia songa hapa, move here. My God, God is giving instructions for 2026. We walk by the instructions of God. We walk by the guidance of God. Yani kama Ibrahim. Let me close with this. Mungu anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, enda kwa mlima na utoe mwanao Isaka as a sacrifice to me. Look at the power of obeying instructions. Look at the power of obeying instructions. Mungu anamwambia Ibrahimu, chukua mtoto wako wa kwanza huyu Isaka, uende unitolee dhabihu. Ibrahimu anasikia na anajua huyu ni Mungu anaongea. And again I want you to know, katika siku za akina Ibrahimu alikuwa amezoea, watu walikuwa na abudu miungu ya sanamu. You know the gods that used to be sacrificed to children. Yaani Ibrahimu alikuwa amesikia kule alikotoka, kule baba yake walikuwa akina Tera on the other side of the river. Watu walikuwa wanatoa dhabihu, walikuwa wangechinja watoto kwa miungu yao. Sasa Ibrahimu ametembea na huyu Mungu wa mbinguni for a time. Mungu amemwambia chukua mtoto wako uende ukamchinje. Ibrahimu pengine akajiambia, oh, kwani huyu Mungu nilifuata hata yeye ni kama miungu ya baba, basi wacha niende nikatoe dhabihu. Yaani ni kama yule Mungu wa baba zangu pia kule nilikotoka. I thought this God is different, lakini kwa sababu pengine ni miungu yote huwa inaitisha sadaka. Let me tell you, follow God's instructions. Follow God's instructions. Remember, Mungu alikuwa ameambia Ibrahimu, Isaac will be your heir. Na huyu Mungu amekuja akamwambia Abraham, give me your son as a sacrifice. Ibrahimu anachukua mtoto anaenda na yeye. Look at this, my brothers and sisters, the power of obeying the instructions of God. Yule ambaye alikuwa mrithi, yule ambaye alikuwa arithi Ibrahimu, yule ambaye leo tumeitanishwa naye tunamuita baba wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Huyu ndiye Ibrahimu anaweka juu ya kuni aende akachinje. Wale waliochinjiwa miungu hawakufufuka. Wale waliochinjiwa miungu ya kule hawakufufuka. Huyu ndiye Ibrahimu ameweka achinje. Instructions zikakuja, Abraham, usiue huyu mtoto. Instructions. Kama Ibrahimu angenyonga Isaka, we don't know what could have happened, because God does not change his word. Huyu ndiye amebeba uzao wa Ibrahimu, huyu ndiye amebeba baraka za vizazi vyote mpaka sisi. Kama Ibrahimu angemnyonga, we don't know what could have happened. It's not written. What could have happened if Isaac died? He is the one who carried the blessing. Yeye ndiye ametuunganisha na baraka za Ibrahimu. Supposing Abraham, you killed Isaac, what could have happened? We don't know. We don't know. The Bible says he believed in God. I don't know what Abraham was believing. He believed in him who is able. He believed in God to the end. Lakini Mungu akampatia instruction. Akamwambia Ibrahimu, achana na mtoto. Supposing is Ibrahimu alisema, Mungu, huwezi nifanyisha kazi kama hii, yaani umenileta mpaka huku, alafu sasa uniambie nisinyonge huyu, ninanyonga. I want to tell you, if you don't follow God's zingine instructions za Mungu, nimalizie mpendo nikikuambia kuna instructions za Mungu ambazo hazieleweki, zingine zinakaa ujinga. Kuna mambo Mungu atakuambia ufanye, kuna direction anakuambia uende, kuna mtu anakuambia huyu ndiye nimetuma, we unaona hii ni ujinga. Yaani unauliza hata marafiki zangu wataniona aje? Yaani hata watu wataniona aje? Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, may you hear, understand and obey the instructions of God in 2026. Na kwa haya nakuombea mpendwa, mwaka uanze na Mungu. May your blessing not be exchanged. May your blessings not be delayed. May your blessing find you in the rightful position. And may your blessing find you as you obey the instructions of God. You'll never miss them. Keep these four things in your heart. Keep these 4 points. Nimezieleza kwa urefu. Keep these four things in your heart as we begin the year 2026. In the beginning, God. Whatever is yours will not bypass you. You shall receive it on time by the grace of God. May you obey. Mungu akikuamrisha, kuna watu niliombea kwa kesha usiku, Unaweza kuwa hata hujawahi enda kanisani. Mungu akikuamrisha 2026, usilale kwa nyumba. Sunday amkia kanisani. Welcome. Welcome. God has a plan for you. You never know ni nani unaenda kukutana na yeye kanisani. You never know why God is giving you the instruction ya kwamba toka hapa leo kuanzia Sunday, I want you to fellowship somewhere. You never know what God is leading you to. I pray for you that what is yours, you shall not miss it in 2026. And may God bless you. God keep you.